Kufuatia ajali ya barabara iliyohusisha basi la Chuo Kikuu cha Kenyatta na lori la trela katika eneo la Maungu, barabara kuu ya kutoka Nairobi hadi Mombasa. Baadhi ya viongozi wakiongozwa na mke wa Rais William Ruto, Mama Rachel Ruto, wamejumuika katika Chuo Kikuu cha Kenyatta katika ibada ya kuwakumbuka wanafunzi walioaga dunia kutokana na ajali hiyo.
God is good and all the time.
Mama Rachel Ruto amewashukuru wote waliojitokeza kuwasaidia waliopata ajali hiyo, akitoa wito kwa waendeshaji wa magari kuwa makini wanapoendesha magari ili kuepuka ajali kama hizi siku zijazo.
I bring you heartfelt condolences from the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto. His thoughts and prayers are with you all. As an alumni of Kenyatta University, I'm sad to see the lights of our comrades put off so suddenly. The 11 souls we lost were not just students, they were family, both here at college and at their respective homes. They were bright students, full of potential, eager to learn, graduate, and go out to conquer the world.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akisema kufuatia ajali hiyo taifa la Kenya limepata hasara kwani limepoteza wasomi wengi. Hoja hiyo ikiungwa mkono na Katibu Mkuu katika Wizara ya Elimu Beatrice Inyangala, ambaye aliwataka wazazi na walezi wanafunzi walioaga kumtumainia Mungu ili apate amani ya moyo.
We have had quite a number of accidents involving our school vehicles and the universities. And Your Excellency, when we investigate and get to know what really happened, we come to confirm, we confirm that a number of these accidents can be avoided.
We cannot even imagine the depth of your loss and pain. But I want to tell you today that God is still God. Look unto him, call unto him. He will comfort you. He will wipe away your tears.
Viongozi wa makanisa wakisema ni muhimu wanafunzi walioumia kupata matibabu yanavyofaa ili kuepukana na matatizo ya kisaikolojia.
Although we are here together, every life of these our students is dear to us. Let us continue praying as we have been urged, especially for those who survived, that their psychological and emotional well-being will be taken care of.
Baadhi ya viongozi wa chuo hicho wakitoa wito kwa mashirika na watu kuwasaidia katika gharama za hospitali wanafunzi walioumia walikopelekwa.
We still have 15 comrades who are recuperating in the hospitals. We also have those who survived, who are here with us. All need help.
It is quite difficult to explain the feeling of difficulty. Having to take up stages, to get to speak on this sudden event is quite difficult.
Isaac Musyoka, Undugu TV.